Bwana, mambo vipi? Na nataka nikupe listi ya timu tano kali kubwa barani Afrika zenye rekodi ambazo zinawabeba mpaka sasa hivi. Hizi timu nchi nyingi ambazo zipo kwenye listi hii ni za Kiarabu, kwa sababu kama unavyofahamu investment kubwa ya mpira barani Afrika ilifanywa kwa ukubwa zaidi na nchi nyingi za Kiarabu. Hivyo asilimia kubwa ya klabu nyingi sana barani Afrika ambazo zina mafanikio mengi makubwa, nchi nyingi ni za Kiarabu. Kwa hiyo kama unavyofahamu sasa hivi nchi nyingi kutoka Afrika Mashariki na Kusini zinakuwa na kuleta upinzani kwenye ramani ya timu kubwa ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kwenye mashindano mengi ya Afrika. Nafasi ya tano imeenda kwa Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini. Hii timu ina historia kubwa sana kwenye mashindano ya Afrika, yani CAF Champions League, hata Confederation pia. Ni mojawapo ya timu na klabu za Afrika Kusini zilizofanikiwa zaidi baada ya kushinda ligi ya mabingwa CAF mwaka 1995 na kufanikiwa kufika fainali mwaka 2013. Pia wameshinda mataji kadhaa ya nyumbani nchini Afrika Kusini. Kama unavyofahamu, Orlando Pirates moja kati ya timu kongwe na kubwa kwa Afrika Kusini, lakini pia kule kuna timu kama vile Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns ambao sasa hivi wanafanya vizuri zaidi. Pia kuna Super Sports United, Cape Town Football Club, Amazulu. Kwa hiyo Orlando Pirates ni moja kati ya timu ambayo pia ina rekodi kubwa kutoka Afrika Kusini. Nafasi ya nne inaenda Misri kwenye timu inayofahamika kwa jina la Zamalek. Kwa misimu mitatu minne iliyopita, Zamalek haijafanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini historia yake inaibeba Zamalek na kuipa heshima kuwa ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika. Kumbuka kwamba Zamalek wameshinda ligi ya mabingwa CAF mara tano pamoja na mataji mengine makubwa tu huko nchini Misri kama vile ligi kuu na mengineyo. Hivyo Zamalek wao wanakamata nafasi ya nne kwa kuwa na rekodi nzuri barani Afrika. Nafasi ya tatu inaenda Tunisia. Kuna timu inaitwa Esperance de Tunis. Esperance de Tunis imekuwa kinara katika kanda ya Tunisia na Afrika na kushinda mataji mengi ya ligi ya mabingwa CAF ikiwa ni pamoja na ushindi mfululizo mwaka 2018 na 19. Pia wametwaa mataji mengi ya ligi ya Tunisia ya Ligue 1 Pro. Hivyo Tunisia wanajivunia kuwa na Esperance de Tunis na inakamata nafasi ya tatu kwenye hii list. Nafasi ya pili ni TP Mazembe, ndiyo kutoka Congo, ni moja kati ya klabu kubwa sana. TP Mazembe imepata mafanikio makubwa katika miaka hivi karibuni, ikishinda ligi ya mabingwa CAF mara tano na kufika fainali ya kombe la dunia klabu ya FIFA mnamo 2010. Pia wametawala ligi ya nyumbani ya Kongo wakishinda taji hilo mara nyingi kwa nyakati zote. Kwa hiyo TP Mazembe kutoka Kongo inakamata nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza inaenda Misri kwenye timu ya Al Hilal. Al Hilal ndo klabu yenye mafanikio makubwa zaidi katika historia ya Afrika, ikiwa imeshinda na kuweka rekodi ya kuwa mabingwa wa CAF mara 10. Pia wameshinda mataji mengi ya nyumbani huko Misri na kujiimarisha kwa kuwa na kikosi kikubwa katika soka barani Afrika. Wanakuwa na wachezaji wenye gali, wachezaji wenye thamani kubwa, hivyo mafanikio yao yanaongea kutokana na kile ambacho wanachokipata uwanjani. Kwa hiyo hiyo ndio list, nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tano. Sasa hivi usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare ili uweze kuwa kwanza kupata details za michezo, burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania.